Nimshukuru sana Baba Askofu kwa jinsi ya upendo wake kwa ajili yangu na kanisa la parokia ya Kiagata, kwamba hakuweza kufika na hivi amemtuma Vika General. Baba, karibu sana, nashukuru sana. Baba Vika nikiwa form 4, yeye alikuwa form 2. Kumbe ni mdogo wangu. Alafu nimshukuru sana Baba Paroko Jaseme. Yeye nikiwa form 4 alikuwa form 1, nilimkaribisha bweni moja Mkwawa. Kumbe ni mdogo wangu sana. Kwa hiyo nipende kushukuru sana mama mkuu wa shirika la Moyo Safi wa Maria Afrika kwa upendo wake kwa shirika lake, utume wake, na kwamba amewafanya ndugu zake hawa, dada zake hawa, wanaye hawa kuja kufika kwa wingi katika sherehe hii. Tumpongeze mama mkuu wa shirika na wana moyo wote. Nipende kuwashukuru sana mapadri wenzangu ambao wamekuwepo sasa wanaenda kwa majukumu mengine. Mungu awabariki sana, tuwapongeze kwa makofi. Kutoka hapo niwashukuru sana masista wa mashirika mbalimbali ambao wamefika, kwa kuwa imepamba ulimwengu huu. Baba Justini Samba alianza kuwaleta hawa masista wa mashirika mengine ili kwamba kukoleza moyo wa Injili, roho ya Injili katika jimbo la Musoma, karama zao zeneze Injili katika jimbo la Musoma. Wakaanza kuja mashirika mbalimbali. Nawashukuru sana. Mungu awabariki sana masista wa mashirika mbalimbali. Nipende sana kumshukuru na kuwashukuru sana waamini wa parokia hii. Mungu awabariki sana, mshangiliane huko mbele mbele huko. Viongozi wa halmashauri makatekista, na kwa namna pekee sasa kamati tendaji ya parokia na kamati ya sherehe ikiongozwa na rafiki yangu Peter Chacha Wegoro. Kuja hapa.
Makofi mengi kwake Peter Chacha Wegoro.
Huyu ni classmate wangu, ni schoolmate wangu, msione hivi. Yeah, amesema aniachie nyeusi ili nimpe nyeupe. Sana sana kwa kweli. Ni rafiki yangu sana, mshukuru sana. Dada yake alijifungua mtoto mwaka 86 tarehe yangu ya upadri. Naona siku hakuja hapa sana. Huyo mtoto ana miaka 40. Kwa kweli. Mungu akubariki sana. Kwa kweli kamati yako imefanya la maana sana. Nipende kuwashukuru sana wanafamilia kwa jinsi mlivyoungana. Bado mnakuwa hatua kwa hatua, lakini mmeweza, mmefanya yote mema. Tunawapongeza, tunawapigia makofi wanafamilia wote.
Makofi mengi kwa wanafamilia.
Wanafamilia, wana ukoo wote hao, marafiki, ndugu jamaa wote nawapongeza na washukuru sana. Kwa namna fulani wanakwaya nawashukuru sana kwa maandalizi marefu mpaka vikajana na kwamba mlikuwa mnampigia kelele ya furaha pale pembeni amelala. Kwa kweli nawashukuru sana. Na mwalimu wa kwaya nawashukuru sana. Mapaparasi leo wako wengi hapa leo. Mnamuona Sisa Agata Epifania kwa jina lingine, Veronica na nani hiyo Nova, alafu na mtangazaji wake DJ.
Novatus Mchele.
Asante sana kwa
Asante sana baba.
nipende kuwashukuru sana wana Baraki Sisters Farm, wasichana wa malezi tunaita walelewa, walivyokuja kunisindikiza kwa wingi na kwa furaha yote. Tuwapongeza pale walipo wanapo.
Makofi mengi kwao tafadhali.
Kwa kweli wamenifanyia surprise kubwa. Au mama mlezi na mlezi mwenzake kule Baraki Sisters, kwenye kituo cha malezi, na wakuu mahalia wa nyumba zote za pale Baraki na vile vile wafanyakazi wa Baraki Farm, nawashukuru sana. Okay. Naona kwa kweli wamekuja kwa wingi, nawashukuru sana kunifanya. Kwa kweli mara ya kwanza kuona yani naelekewa kwamba mimi ndiye. Kwa kweli haikuwa rahisi sana kwamba naelekewa kwamba ni huyo. Ni kazi ngumu sana. Kwa kweli nawashukuru sana kwa kunielekea. Na mpaka nimeambiwa kwamba unapiga picha na yule mshangwera. Nilikuwa naona wengine wanapigiwa picha, kumbe leo. Nawashukuru sana kwa kweli. Naona. Kwa namna fulani niwashukuru sana watoto Utoto Yesu PMS na rafiki yao baba yao Padri Mwinura Zedekia, popote pale kijimbo na ninyi hapa mlioko. Tuwapongeza watoto Utoto Yesu hawa na
Makofi mengi kwao tafadhali.
Asante.
Kuna mafrateri, kutoka mafrateri kuna mashemasi. Nawashukuru sana kwa uwepo wenu kufika kwa wingi. Mungu awabariki sana. Kwa kweli kabla walelewa hawajafika, postulanti tuliovaa kaki na sky blue ni makandidati, mtawaona hapo hivyo wanakuja. Kwa kweli nilipopadishwa mwaka 86 nilipelekwa parokia ya Nyamwaga Ukuliani kwa paroko ambaye alikuwa paroko wa wazazi wangu na mimi mwenyewe mwaka 86. Baadaye nikaingia Makoko Seminari kama mwalimu na mshauri wa kiroho kwa miaka hiyo. Baadaye mwaka 90 nikaenda Majita miezi 4. 90 hiyo Baba Mtakatifu anakuja, nikawa paroko kwa mara ya kwanza mwaka 90. Na parokia hizo za Isenye, unaona, parokia Mwisenge, parokia nimeshasahau parokia zingine. Haya, Mwisenge, Isenye, Komaswa, Nyegina. Musoma mjini nimefanya kama paroko. Mnitajie ingine. Masonga, Mgango, baadaye ndio naenda kuwa mlezi. Wanasema sasa inakutosha kukimbia kwenye maparokia inakutosha. Nawashukuru sana kwa waamini wote ambapo nimepita kutumikia na waamini wote wa jimbo la Musoma, nawashukuru sana. Mjipongeze kwa ujumla wote.
Makofi mengi kwenu. Asante.
Niwashukuru sana mapadre na masista waliozaliwa parokia hii. Unaona? Mapadre na masista waliozaliwa parokia hii, Padre Magere, Padre Joeli, masista ambao wanafanya kazi sehemu mbalimbali, nawashukuru sana kwa kweli, na ndio maana umenishonea kanzu hii, nimependeza. Hao wakiagata hao. Hey, hey.
Makofi mengi kwao tafadhali.
Unaona? Ehe. Kwa hiyo maparokia tunakaa na yote niliyotumikia Mungu, nimeonja upendo wake kwa watu wake, na ndio maana nimetoka sehemu mbalimbali kwa kweli, na wamekuja kuzawadia. Nawashukuru sana kwa zawadi mbalimbali mlizonijalia, mlizonizawadia. Mungu awabariki sana mlipotoa. Asante. La mwisho ndio lile kwamba kwa kweli tuishi tukitumainia jema, tuishi kutumainia kwa upendo katika kumtumikia Mungu, ndio cha maana zaidi. Tuishi tukitumainia jema na tutumikie kwa mapendo mapenzi ya Mungu. Mimi miaka 40 hii sikutegemea, lakini nilitegemea hivyo, nilikuwa naomba. Mwaka huu mwezi Disemba nitaadhimisha miaka 70 ya kuzaliwa kama kuzaliwa na miaka 70 ya kuzaliwa kama Mkristo Mkatoliki. Unaona?
Jamani, makofi mengi sana. Wenye miaka 70 nyanyueni mikono juu. Tuko wawili, mimi na baba.
Kwa hiyo mniombee miaka 70 ya kuzaliwa na miaka 70 ya Ukristo, ubatizo. Mungu abariki sana.